Zawadi. Zawadi.
Alo. Zawadi mwanangu. Nakupigia simu mwanangu, upokei. Zawadi. Umeondoka mwanangu tangu jana, umeniacha naumwa. Nakupigia simu upokei. Uko wapi mwanangu? Zawadi mwanangu.
Zawadi. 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 Zawadi, acha utani basi, amka. Zawadi. Acha utani basi, amka. Zawadi.
Kificho. Kificho.
Nani?
Mwenye nyumba hapa. Mbona kimya bwana, umetoka dirishani nini? Haya, chukua kabisa na muamala uje nao hapa.
Shikamoo.
Marhaba, vipi?
Safi, habari za sasa hivi?
Njema, hela yangu iko wapi?
Mbona asubuhi asubuhi bila taarifa? Umekuja na mtu?
Bwana kwenye langu tena bila na taarifa hata ndugu yangu. Wewe hapo unatakata kwa sababu ya langu. Mimi yani nakuwa mweusi kwa sababu kuna madeni. Mbona pressure kali?
Hamna mzee wangu. Unajua ile hela yako ile kuna mambo kidogo hapa kati yameingiliana. Si unajua mimi sio kawaida yangu. Kidogo kuna michongo yangu na seti, afu hela yako nitakuingizia. Si unajua mimi sio kawaida yangu, tunasendiana, nivumilie mzee wangu. Nipe kama siku mbili tatu tu hivi hela yako nakuingizia. Ila ukitoa jambo hilo mzee wangu nimekwama. Si unajua sisi vijana kuna jambo limenifika kijana wako, naomba unisaidie kama kijana wako. Hebu naomba unistiri mzee wangu. Si unajua sisi vijana.
Ah, ushachukua mke wa mtu eh? Maana wote sasa hawakutoshi mpaka rake za watu juu. Kweli?
Hamna, sio huko umefika mbali, sio mke wa mtu. Kuna sasa swala lenyewe si unajua hapa nje uchawi mwingi. Kwa hiyo tukae tuingie ndani tuzungumze kitu zima.
Wewe. Tuingie ndani mimi naye tukaongea kitu uzima. Wewe Pididi eh?
Huko mzee
Maana naona sasa kwa kina mama kote ushabali sasa tena na wanaume wenzio, si ndio hivyo?
Huko unafika mbali mzee wangu. Tangulia tu mzee wangu.
Ah ah. Mimi kwanza tangulia mimi nikaingia ndani mwako. Tunakwenda kuzungumza mimi na wewe humo. Alafu mimi mitupu kizikatia.
Sawa, tuingie ndani mzee, acha fikra hizo bwana.
Niingie na viatu vyangu au nivue?
Ingia, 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 ingia.
Wewe na kila siku unaniongopea, utanipangia, utanipangia au unataka mpaka ili jumba linibomoke?
Amna, sio hivyo mpenzi wangu jamani. Eh? Unajua mimi jinsi ninavyokupenda. Sipendi wewe unalalamika namna hiyo. Unaelewa? Mimi pale nyumbani na yule binti yangu namuozesha kweli mahali nataka nikuletee wewe ili uweze kutafuta nyumba.
Kweli?
Niamini mimi. Sawa.
Asante.
Mimi na wewe ni kama si nisemeje. Nakukumbuka. Hapo utaama tu.
Yaani navyokupenda wewe.
Asante. Baki kwa sasa hata saa yenyewe kwa mapenzi yako.
Ah, sasa hapa bado. Yaani wewe ukinihamisha hapa ndo utaona mapenzi yapoje.
Usijali.
Ona hadi na babaika tena huko nataka niekeo.
Nitakuhamisha. Usijali.
Yaani umenipagawisha.
Ah, jamani. Una tena unapiga simu sasa hivi jamani. Mke wangu naye msumbufu kweli. Niko napo tu niko na wewe anapiga simu. Chana naye tuongelee baadaye.
Huyo naye kumkomesha ungelala hapa hapa na leo.
Usijali mpenzi wangu, jioni hapa naenda nyumbani, jioni nitarudi. Sawa. Nitarudi jioni.
Basi sawa.
Sawa. Vipi lakini hapo nje hamna wambea mbea nikatoka nje?
Sasa ndio mambo gani haya? Yaani umeniita hapo kwa shangwe kabisa, ndelemo na vifijo hoi hoi. Na maana tuseme ndio umeniita huko ndani kuja kuonesha huu ugoni wako, si ndio hivyo? Sasa kama hivi mazingira jinsi yalivyokaa hivi, maana yake nini? Mbona unanikosea heshima?
Shikia mzee wangu taratibu. Yaani hapo unavyoona mpaka nimekuita tuingie humu ndani yamenifika. Yaani hapo unavyoona huyu mwanamke mimi simjui. Nimekutana naye tu katika mitikasi yangu huko nje. Yaani toka nimemka asubuhi kila nikimwamsha amki. Yaani huyu unavyomuona amekufa. Ndio maana nimekuitia mzee wangu unisaidie ili mradi tujue hili jambo tunalifanyaje.
Sasa imeshakuwa tatizo hili. Ndugu yangu mimi sina hakika sana kama bwana bibi huyu kishakufa au mzima, lakini kutokana na mazingira aliyokuwepo hapa biashara ishakuwa ngumu, huyu kafa. Umeona vizuri hapo? Sasa ndugu yangu hapa, wewe bwana, jela inakuhusu. Jela inakuhusu kificho, jela inakuhusu, haina msalie.
Naomba unisaidie mzee wangu, haya mambo tuyamalize. Stili ni stili kama anavyokustili mzee wangu. Leo amenifika mimi. Tafadhali mzee wangu nakuomba, tafadhali nakuomba.
Sasa tunafanya fanyaje? Maana sasa ilishakuwa balaa hili hapa.
Ndio maana nimekuita hapa unisaidie tujue tunafanyaje. Alafu hapo unavyomuona toka asubuhi mamake anapiga huyu anapiga tena. Huyu mama yake huyu anamuulizia mwanangu.
Zawadi mwanangu, nimekosa nini mimi kwa Mungu? Eh? Mbona mnanikomoa jamani? Babako naye tangu jana yupo, wewe naye nakupigia simu ongei. Mbona mnanikomoa mwanangu? Uko wapi? Basi kama mpo wote uniambie.
Huo msala. Fingerprint zitasoma. Hiyo simu nayo tunaifanyaje? Hapa sasa ushauri wangu mimi.
Ndio.
Jambo la kwanza nataka sasa ujikaze kuwa ni mtoto wa kiume. Haina kuogopa, sawa?
Ndio mzee wangu.
Huyu tunamkusanya tunakwenda kumtupa, sio vizuri?
Ndio.
Sasa naye simu tunafanyaje? Kwa sababu hapo fingerprint zako zinasoma. Inabidi tuifunge katika chupi yake ile pale ile. Tunaifunga funga mbe vizuri kabisa ile zile kuwa fingerprint.
Tunaifuta futa.
Na nini? Si utashika kwa mikono. Hapo unachukua tu ile barakoa yake unakwenda pale chini. Jizingilize kwenye barakoa hapo vizuri kabisa. Ifunike vizuri kabisa wala usiogope. Ehe. Sasa huyu hapa huyu. Inabidi hii vile vile simu na mwenyewe tunakwenda kuwatupa kama polini, kama mtoni, kama jalalani, kama bwawani, wapi tutakwenda tunamtupa huko, kesi tumefanyaje?
Tunamaliza.
Tumemaliza. Atakayechukua hiyo simu, fingerprint zitasoma kwake.
Ndio kesi ya kwake.
Sisi hatuhusiki hapa.
Ndio.
Sisi tumeona vizuri.
Tuko pamoja. Sasa mzee wangu, sikiliza. Tunamtoaje hapo nje, hapo nje.
Hebu tulia. Wewe sikiliza. Huyu hapa tunambeba, sawa?
Ndio.
Tunatoka na nje. Yoyote atakayetuuliza vipi baba ana homa tunampeleka hospitali. Kesi tumemaliza hapo.
Ndio.
Moja zaidi hakuna. Kwa hiyo utaka uwe na sura hizi, na sura ya ukatili inabidi iwe ndani, sura tabasamu iwe nje.
Mbili.
Yoyote atakaye kujibu na mjibu kiufasaha tu bila kuogopa, sawa?
Haina shida. Ndio nimekuelewa. Sawa.
Nini? Unasemaje? Mimi ndio mwenye nyumba, unasema njoo hapa, njoo. Njoo na vitu vyako hivyo, njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Eh, unataka kupoteza muda watu.
Tume! Wewe, si nilikwambia usiingize mabinti wa watu? Huu msalaba mtaubeba wenyewe. Mimi sihusiki.
Unahusika asilimia 100. Hapa unahusika. Usimpaka ndani. Unahusika.
Alafu dada yangu, tusaidiane. Sisi binadamu tunafichiana aibu. Mwisho juzi tukumbuke kilichokukuta wewe. Ushasahau yule baba alichotaka kukufanya jana.
Jela na kuhusu. Hatukukatazi. Ukitaka kwenda sasa nenda, ruksa iko wazi. Lakini jela na kuhusu. Vyovyote utakavyofanya, ukikaa kimya jela na kuhusu, ukisema jela na kuhusu, tunafanyaje hapa?
Wa kificho. Kificho.
Nani?
Jengo boy hapa.
Shida?
Uijui toka nje tumalizane. Hela yangu. Babu ni gela yangu, yaani mboi vipi nakuja na makelele? Yaani mwanangu mimi nakudai afu mwisho wa siku ona nikolomea, si ndio? Nikaushe au sio? Hata sikia mwanangu mimi naondoka na chochote kitu humo ndani, nipishe kwa. Oa nipishe. Chukulie poa, nipishe mwanangu. Oa nisikilize mwanetu.
Wewe nitakuchafua unajua.
Oa nikichafue, eh? Oa nakudai vyangu unajua maisha ya
Umeshachafuka hapo.
Hebu ah,
kweli wewe.
Tulia mzee.
tulia kwanza. Tulia kwanza.
Wewe dogo vipi wewe? Wewe unanichukulia
Oa eh?
Ah, ngoja kwanza.
poa au sio?
Nini tatizo?
Aleta undava mwanetu.
Maki mimi naona watu vibe tu kama nini shida?
Anachukulia poa. Mimi namdai afu mwisho wa siku ananizungusha tena nifanya oh. Oa nimekuja mara ngapi hapa kwenu?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe unamdai huyo? Atakulipa, wala usina wasiwasi. Mimi ndio dhamana yake. Atakulipa. Wewe na maana huna wazee kama mimi uko nyumbani kwenu? Mbona uko huna adabu? Bwana hivi watu tunakuja basi gharika moja kwa moja tufani hizi na zile, maana yake nini?
Wewe mzee kama vipi si unaniachia tu dogo anazingua unakujaje mtaani hapo unaleta mambo ya kuleta?
Eh? Yaani mwanangu unajipompa mimi nakudai afu mwisho wa siku unachukulia poa, si ndio?
Sivyo hivyo.
Unatakizi au sio? Oa sikiliza, mimi nataka niondoke.
Kuleta unajua.
Oa anachukulia, oa nipishe.
Tulia.
Wewe
Sikiliza.
Sasa sikiliza.
unanichukulia poa, mzee pia ananichukulia poa unajua.
Wewe bwana unadaiwa si
Afu nyinyi ndio mnatufanya watu wenye mapanki unaonekana wauni, si ndio?
Unajua.
Nisikilize.
Mimi nishavurugwa hapa, nishavurugwa alafu unaleta pigo za kuleta.
Nisikize kwa makini, nisikize kwa makini mwanangu. Nisikilize kwa makini mshamba.
Sio nisikize kwa makini.
Oa nisikilize kwa makini.
Wewe kama vipi timua hapo.
Oa mimi naenda hivi nitakuteka wanangu. Na nikienda hivi nitakuteka wanangu nikija hapa. Narudi hapa mwanangu. Narudi.
Wewe mwenyewe mchumba tu njoo hapa kama vipi.
wewe. Sasa kimya. Wewe unajua msala tuliokuwa nao humu ndani. Alafu baadaye unaweza kutata mabala mengineyo. Unajua mwenyewe kwanza mimi nakudai wewe.
Ah mzee wangu.
Sio nitakuchenjia, nitakuchenjia.
Mzee. Tuingie ndani tuyamalize rafiki yangu. Tuingie ndani.
Wewe vipi bwana? Hili linaingia maliza unakuwa mbishi kama nzi na mavi bwana.
Habari yako mke?
Mume wangu, yaani tangia unatoka jana kweli ndio leo unarudi nyumbani?
Ni kweli mke wangu, niko katika mihangaiko.
Mihangaiko gani hiyo na unajua kabisa hali yangu?
Mke wangu si acha na mtoto nyumbani.
Yaani wewe jana unavotoka hapa nyumbani na yeye ametoka mpaka sasa hivi hajarudi.
Kweli?
Zawadi hajarudi nyumbani
Ina maana Zawadi toka jana hajaja nyumbani?
tangia jana, na nimempigia simu yake amepokea, lakini haongei. Sasa hivi napiga haipatikani. Na wewe nakupigia simu pia simu zangu upokei.
Ni kweli ni mke wangu, ile niko mbali na simu.
Yaani hata sielewi hapa nilipo, naona mnanivuruga tuwe na mwanao.
Si mtoto huyu atakuja kutuua kwa wazazi wake. Kweli? Toka jana.
Tangia jana.
Rudi jamani.
Karibu.
Sasa hivi. Bwana shemeji.
Sawa.
Habari yako bwana?
Ah, vipi jana?
Salama rafiki yangu, bora hata umefika.
Yaani unavyoona hapa, shemeji yako tangia alipotoka jana, leo hii ndo narudi nyumbani. Na Zawadi alipotoka jana mpaka sasa hivi hajarudi. Yaani ndo ananivuruga kabisa. Simu zake nampigia anapokea lakini haongei. Sasa hivi najaribu kumpigia ndo haipatikani. Yaani navurugwa kaka yangu, navurugwa.
Unajua mimi nimekuja hapa leo asubuhi hii. Niko na jambo hilo la Zawadi.
Kafanyaje tena mwanangu?
Yaani jana wakati naelekea zangu job, umeona niliingia shift ya usiku. Niko kwenye bodaboda. Nilimuona Zawadi yuko na jamaa fulani hivi. Jamaa fulani anaitwa Kificho, umeona?
Kificho?
Ndio, anaitwa Kificho. Umeona? Sema mimi sikuwa na salio la kuwapigia. Ndio maana leo nikaamua nije hapa asubuhi ili nijue vipi mtoto yupo. Na kama yupo nimuulize na yule jamaa kulikuwa kuna nini. Sasa sikilizeni, hili swala ujue ni serious. Shemeji, huyu mtoto kuanzia jana hajarudi.
Ndio shemeji. Ndio.
Na mtu uliomuona naye hota tena. Yule jamaa anamjua.
Wewe kwa Kificho si unapajua kakangu?
Shemeji.
Mimi napajua yule jamaa anapoishi.
Shemeji.
Inabidi tumfuate.
Tusipoteze muda.
Kama unapafahamu naomba twendeni.
Yaani yule jamaa sio mtu mzuri.
Huyu jamaa kwanza anatokea wapi? Hapa hapa kitongoji chetu au anatokea?
Yuko hivi juu hapo. Tusipoteze muda, twendeni jamani. Toto.
Eh bwana eh. Nganya hilo. Vipi hapo? Vipi mbona sielewi?
Mungu wangu! Zawadi mwanangu!
Hi!
Mwanangu!
Usi mwanangu Zawadi jamani huyu.
Zawadi!
Zawadi.
Mwanangu!
Zawadi mwanangu.
Kaa chini kwanza hapo, kaa.
Zawadi.
Mwanangu Zawadi!
Zawadi mwanangu. Zawadi. Shemeji.
Zawadi mwanangu! Zawadi mwanangu, umepatwa na nini?
Wa Kificho.
Kificho.
Vipi tena?
Zawadi
Mbona kama picha
Shemeji, huyu ndo Kificho.
mwanangu!
Huyu ndo Kificho, huyu ndo huyo hapa.
picha?
Kificho, nini mwanangu tena? Eh?
Vipi hapo?
Kificho.
Zawadi mwanangu!
Mwanangu kafanya nini mwanangu?
Mwanangu amka
Eh?
Wewe
Zawadi!
Kificho, Kificho.
unaulizwa, ongea.
Mwanangu kafanya nini? Eh?
Zawadi mwanangu!
Zawadi. Zawadi mwanangu. Nini shida?
Zawadi!
Kificho, nini shida?
Zawadi mwanangu!
Mbona uzungumze, nini shida mwanangu?
Mwanao amekufa.
Zawadi.
Ame.
Bwana eh.
Eh? Amekufa.
Zawadi! Zawadi mwanangu!
Zawadi.
Tulia hapo, tulia.
Bwana eh.
Zawadi!
Mbona mauzauza tena? Kachakala.
Zawadi mwanangu. Shida nini?
Zawadi!
Kificho. Nini kinaendelea hapa mpaka sasa hivi? Mbona sielewi?
Oya, vipi unaulizwa?
Eh? Nini kinaendelea hapa? Shemeji.
Tunashangaa kuna hawa wazee, sina huyo hapo wanamtoa humo ndani wote.
Huyu alipata ugonjwa wa kizunguzungu, unaona eh? Sasa tulikuwa tunamchukua hapa tunampeleka hospitali.
Alipata na kizunguzungu wapi? Alipopata na kizunguzungu ulikuwepo?
Kwa nini umemkuta wapi?
Ndio nimemkuta hapa, lakini tumewakuta mnamtoa humo ndani.
Eh, ndio ugonjwa umempata, tunataka tumpeleke hospitali.
Umesikia washemeji? Huyo hapa inabidi huyo aozeshwe.
Shemeji. Taarifa zote sisi nyumbani hatuna. Kwa maana bibi na bwana shemeji, sisi hao tusinge yafahamu. Sasa kwa kuwa wewe ni kidume, unaweza kukaa na mwanamke. Sasa sisi huyu tunakukabidhi wewe.
Sasa sikiza kwa kitu kimoja. Nyinyi wazazi si mnajua wewe anakaa hapa? Si mmemkuta hapa?
Ndio.
Si upo hapa? Tayari kiserikali ukishakuwa mkewe, hakuna tena mambo mengine. Wewe mama, haya ndani. Wewe tayari mke wa mtu ndani.
Kijana, utaoa mwanangu.
Eh, mama nyanyuka hapo tena. Haya haya.
Nasema hivi utaoa mwanangu.
Haya, haya.
Wewe umempangia mwanamke huko unakaa naye chumba hiko. Mimi nakaa huku. Eh?
Kijana, acha uongo.
Wewe unanifanyia mimi ushenzi kama hivyo.
Kijana, acha uongo.
Na mimi nakaa hapo jirani yako usiku mnagombana na kusaidia. Na kusaidia.
Kijana, mimi naye tufahamiani.
Hii ndio sababu iliyokufanya ukatoka nyumbani ukaniambia upo kwenye mihangaiko yako, kumbe upo kwa mwanamke mwingine.
Mama Zawadi, nisikilize Mama Zawadi.
Nikusikiliza nini baba Zawadi?
Mama
Yaani mimi naumwa na nacha kule nyumbani, alafu kumbe wapo huku umepanga chumba chengine. Tena mmepanga sehemu moja na mwanao kweli?
Mama Zawadi, naomba unisikilize.
Baba Zawadi, sitaki kusikia baba Zawadi.
Mama Zawadi, naomba unisikilize. Mama Zawadi, naomba unisikilize.
Siwezi kukuelewa Baba
Naomba
Huyu
Zawadi.
mnisikilize kwanza, naomba mnisikilize taratibu. Mimi hapa ndo mwenye nyumba. Si unaelewa vizuri hapo eh? Haya masuala mengine yanazungumzika taratibu. Hivyo vitu mimi ndo navijua mwanzo kati. Wewe mama, wewe twende.
Zawadi.
Mama Zawadi.
Baba Zawadi.
Twende.
Oa miuni.
Oya.
Oa mshamba nyendo huyu hapa tuna leo tunamkili huyu.
Oya. Hebu mlete kwanza.
Hivi sio nani njoo. Mtulia kwanza.
Oya,
Washikaji mnanifanya kama hivyo au sio?
Tulia kwanza.
Eh? Wewe pigo gani hizo mnaletea? Wewe mwanangu kwa umeenda kuitatagi au sio unaletea utawala? Wala tutakutana tu, umesikia? Kama vipi tunakutana? Mimi wote nawajua, kisa mnajua na nini watoto 2000 mmekuja hapa ni kwa pamoja au sio?
Unachukulia poa au sio?
Mnachukulia poa au sio?
Unachukulia poa boy.
Eh?
Oa hii.
Hamna noma, tutakutana tu.
Oa sikiliza,
Tana
Tutakutana tu.
bado utakutana unaenda wapi?
Wewe jikatae.
Wewe unaenda wapi?
Jikatae niache.
Unachukulia poa au sio maisha ya kweli?
Niache nitakichafua, mnajua niache.
Au sio?
Eh? Nenda kafia mbele huko.
Sasa sikia. Oa.
Nendeni mkanyonye kwa mama zenu.
Mimi naishi naye huyu mwamba, mimi naishi naye.
Oya.
Bwana niache.
Fungua mlango boy.
Oya mtoto kifiche. Wewe mchuzi ushautia mboga wewe mtoto wewe.
Oa sema nini?
Ngadu kaka ngadu keke.
Oa sikiliza.
Oya.
Huyu si tunaishi naye huyu.
Haina noma mwanangu, baridi tu mbona.
Mjanja akimbia.
Huyu mwanangu popote.
Tumiana naye maskani mchanja miguu.
Au sio?
Baridi.
Baridi.
Tawala.
Oa wewe. Wewe sikuje siane wewe mwanangu. Shamba nini wewe?